Nataka mwanaume ambaye anafanya naye maisha. Sasa wewe na marasta yako tunafanya maisha yapi? Mimi nataka mwanaume anayejielewa, yani siwezi. Nataka mtu nipange naye maisha. Marasta sijui manini na kuona like a moon.
Kwa hiyo kumbe ndio hivyo tu, rasta tu nini?
Eh, tuachane.
Ah, basi poa bwana, kama vipi shega hapa.
Hivi vijana wengi wanaonekanaga wahuni hawa dadangu.
Muuni sana eh.
Yaani wanaonekana hivi sasa mtu marasta vile unaweza ukatengenezaje maisha na kijana na marasti vile?
Siwezi.
Mtu ana manywele ana manini, yani unajua wanaonekanaga ni matapeli hao.
Yaani wauni, si wavuta bangi sijui.
Sababu mtu wewe unaonekana ni binti mzuri unatakiwa kutengeneza maisha sasa. Na mtu ana marasta vile unatengenezaje maisha yule?
Ah, hatuwezi, siwezi.
Kwa sababu sisi vijana ambao tunaonekana yani hatuna baraka ya kupata wanawake wazuri kama nyinyi, ndio tunaonekanaga kawaida, lakini sisi tumelelewa katika misingi mizuri ya kidini. Kijana gani yule? Kijana gani yule wa vile? Mtu wa ovyo ana marasta na manini, yule huwezi ukatengeneza naye maisha.
Oya Safi. Eh, oh, mzee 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 mzee. Naomba mchula.
Yes, Eh, mbona na wewe kumbe ni wale wale mwenyewe muuni.
Yaani yule huwezi.
Baba, nawahi kwenye interview mzee wangu.
Yaani nimevuka mkojo nimekanyaga mavi.
Swali.
Nini hichi sasa?
Poa.
Nini hichi? Yaani nimevuka mkojo huko nimekuja nimekanyaga mavi. Serious?
Ah, mimi nitanyoa. Unajua uzuri mimi hazionekanaji ovyo. Yaani nitajitahidi nitanyoa.
Kaipatia.
Achana na mimi.